Tanguliziwa tena Mustafa. Chopu ndani huku na zagazaga ile. Yakuba Mukoko. Mukoko! Shuti lile la kuua tembo. Alipiga shuti kama anaua tembo, anaambia kaeni kwanza, hapa ni darasani, tulieni, tulieni, kaeni chini. Kaeni chini, kaeni chini, anawaelekeza. Anawafundisha, mmeelewa basi pigeni makofi. Goli la pili kwa Yanga akifunga Mukoko Tonombe, mwalimu ambaye ameamua kutoa darasa namna gani. Mmeona nilivyopiga, siku nyingine na nyie fanyeni hivyo. Yanga magoli mawili. Yanga magoli mawili. Mlandege sasa wana kazi ya kufanya. Kama walizana na kuja daa kula ndege kula kuku, goma limekataa.
Ya mashambulizi kadhaa imefanyika kipindi cha kwanza, yakafanyika kipindi cha pili.
Nchimbi pembeni huku tena kwa Haruna Niyonzima. Haruna kapteni. Haruna kwenye boksi. Umetoka ule. Mbona kama anafunika penati. Wachezaji wa Mlandege wakijua mpira umetoka ule. Waziri Junior Shentembo anaweka kwenye nyavu mpira ule. Na anamshukuru Haruna Niyonzima kwa kumpa ruksa ya kupiga penati mwishoni mwa juma hili. Na hii ndio penati yenyewe ambayo Waziri Junior Shentembo alikwamisha moja kwa moja wavuni. Na goalkeeper wakati huu kapteni hakuwa na la kufanya zaidi ya kuacha tu uendelee kwenda ndani ya nyavu kutokana na namna ambavyo Waziri Junior aliupiga.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.